Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Bana, AGGYBABY amewapa makavu live wasanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa nyumbani Tanzania, lakini pia amezungumzia kuhusiana na mahusiano ya Harmonize pamoja na Poshy Queen. Sasa kabla sijakupa nafasi ya kwenda kusikiliza kile ambacho amekizungumza, naomba nikukumbushe au nikuambie habari njema kutoka PMBet. PMBet kupitia promotion yake ya Royal Win Plus wanakupa nafasi ya wewe Mtanzania kujishindia magari. Hapa nazungumzia kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Ni rahisi sana kupitia mchezo wote wa kasino kwa shilingi 500 yako unaweza kujishindia magari hayo, lakini pia si magari peke yake bali na pesa taslim. Nenda kwenye website yao ukiandika tu www.pmbet.co.tz. Hapo utakutana na michezo ya kasino, utaicheza hapo na utajiwekea nafasi nzuri ya kuweza kujishindia hayo magari yanaku. Ushinde wewe. Hebu msikilize hapa AGGYBABY akiwapa makavu live wasanii wa muziki wa Bongo Flava.
Najua Harmonize na Diamond ni watu ambao walishakuwa karibu before, lakini I don't think kwenye biashara kama ukaribu wao una matter. Mi I think ni unafiki tu au kitu cha kutengeneza kwamba we are good kwenye jamii, lakini sidhani kama they are good kweli. No.
Polisi nani atakuwa ni miayusho zaidi?
Harmonize,
Why?
kwa sababu I can see Harmonize alimpata Diamond kwenye kiti, means like yeye ndo alikuwa anataka kiti kwa Diamond, maybe kwa sababu dada akasahaulika, unajua like anafanya vitu vingi lakini naona haviendi, so akaanza the spotlight kwa Diamond.
Okay. So I remember last year tulifanya interview kampa ushauri Kajala kuhusu Harmonize, ilikuwa before bado haja break up.
Yeah.
This time Harmonize yuko na Poshy Queen. Do you think relationship yao itakuwa na lasting ya muda mrefu?
Mimi sidhani kama wana wiki 2 kwenye mahusiano yao. I don't think. Yaani wiki 2 nyingi. Yeah.
So zilikuwa drama.
Inaweza sio drama, lakini mahusiano yao yanaboa. Hayako true. Yaani mahusiano yao yamekuwa ya kawaida sana. Yaani mimi kwanza sipendi kuwaona wakiwa pamoja. Yaani hawapendezi. Yeah.
Hawaendani.
Hawaendani kabisa, yaani hawaendani. Bora tu arudi kwa Kajala, lakini Poshy Queen no.
Poshy Queen kitu gani ambacho kinafanya uhisi kwamba Poshy Queen na Harmonize mahusiano yao yatakuwa ni bora?
Yaani hawana mapenzi ya kweli. That's it.
Nani ana pretend kwa mwenzake?
Let's say Posh.
Ana pretend kwa Harmonize kwamba Poshy hampendi Harmonize.
Yeah.
Kitu gani ambacho kimeashiria kujua kwamba Poshy hampendi Harmonize?
Kwa unajua Poshy ameshakuwa na watu wengi sana kwenye mahusiano. Kwa hiyo kuwa na Harmonize mtu ambaye tuseme wa kawaida kwake, yani kwa yeye. I don't think kama kwa mapenzi ya kweli sidhani.
Harmonize anahitaji kuwa na mwanamke aina gani ili aweze kutulia katika mahusiano yake?
Ambaye ni mapepe kama yeye. Ambaye anapenda drama, mambo mengi, maigizo. Lakini Poshy sidhani kama anaweza kufanya hivyo vitu. So that's why imeboa.
Harmonize kwani ana mapepe?
Yeah, tena sana.
Hajatulia, yani kwamba ana madrama mengi, uongo au ni nini?
Uongo, kila kitu ni uongo.
Uongo gani mkubwa Harmonize ambao kisha kuongea hapo ukikao unakumbuka sana?
Ana mapenzi ya uongo. Hajawahi kuwa real kwa mwanamke. Ana mapenzi ya uongo sana. Kwa hiyo hawezi kupata mtu ambaye ni wa ukweli.
So maybe Kajala alikuwa ukweli kwake.
Hata yeye pia ni drama. Lakini mwanamke wa kweli ni kama yule mtu aliyezaa naye. Yule aliyezaa naye ndio anaweza kusema ni wa kweli. Lakini hao wengine sidhani.
Okay.
I don't think kama ni ya kweli. Hivi ndio ni all about drama na kila kitu.
Poshy Queen azingatie vitu gani ili aweze kumteka vizuri Harmonize?
Labda na yeye apende kuwa na mapepe kama Harmonize. Lakini akiwa ni mtu ambaye yeye anaangalia mapenzi sana, hawezi kudumu. Lazima na yeye awe ni mtu wa kuangalia kitu fulani sana, labda apende music au apende vitu vingine, lakini I don't think kama anaweza, hata kama akipenda music za Harmonize, aweze kudumu na Harmonize, hawezi. Haiwezekani. Haiwezekani.
Sawa, kuna mtu na swali?
Okay, kitu gani ambacho sasa hivi kinakuvutia kwenye music industry, kwa sababu pia unafanya muziki na of course japo tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ningependa nisikie take yako kuhusiana na muziki wa Bongo Flava. Sasa kitu gani ambacho kinakuvutia, lakini pia wewe umejipangaje kwenye muziki sasa hivi?
Sasa hivi kwa swala langu ya music, kama unavyoona kwenye page yangu nimeweza kuweka nyimbo zangu ambazo ziko ndani ya EP yangu na EP ambayo inakuja very soon. Anytime from now nita announce kwenye page yangu kuanzia Jumatatu, lakini kwa sababu ni ya kipindi hichi ni mfungo wa Ramadhan, sitaweza ku launch, lakini nita launch after Eid. Kwa hiyo baada ya hapo then masuala ya muziki yataendelea na kuna videos nyingi na collab nyingi za Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo mashabiki zangu wote wategemee kitu kizuri na kikubwa kutoka kwa Aggy Baby.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sawa sasa.
Wakati nafika hapa, huyu Kasmalo alinong'oneza akaniambia kuwa wasanii wa kike walikutana hivi karibuni na wakaimba nyimbo ya ilikuwa ni ya chama kama sijakosea, almost karibia wote naweza nikasema.
Yeah. Yes.
Aggy Baby hakuwepo kwenye ile list na vitu kama hivyo.
Yeah.
Watu maneno ya umbea yakaanza kusema maybe Aggy hatambuliki kuwa ni moja ya wasanii wa kike au wasanii wa kike wanamsahau kuwa yeye si msanii mwenzao na vitu kama hivyo. Wewe umejitenga sana au wao ndo wanakusahau?
Mi sijitengi, lakini wasanii wa kike tuna kitu kimoja. Wasanii wa kike tuna roho mbaya. Yaani let me say kiukweli, yani nimeongea ukweli. Wasanii wa kike tuna roho mbaya. Wasanii wa kike anapoona kuna msanii anakuja kwenye music, baada ya kumsaidia kufika sehemu fulani, wao wanamkandamiza asiweze kufika katika level zao. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kutokuwa katika ile band ambayo ameandaa Mheshimiwa Jokate ni kitu ambacho nilipata taarifa before, lakini sikuwa wakati anaanza kurekod mimi sikuwa tuseme Dar es Salaam, nilikuwa nje ya Dar es Salaam, sikuweza kuweza kucope kwenye ile music, lakini sio kwamba wamenisahau, no, na niko nao vizuri, lakini tuna roho mbaya sana wasanii wa kike kiukweli, yani naweka clear,